Ningetaka kuchukua fursa hii kusema ya kwamba ni dhana potofu ambayo yule ambaye alikuwa Secretary General wa chama kusema ya kwamba yeye na former Vice President ya kwamba hao ndio walikuwa na ujuzi ya kuiba kura. Sisi kama UDA kwanza hatuipangi kura, huwa tunapita kirasmi. Pili, wakati tulikuwa tunaenda uchaguzi, dunia yote na Kenya yote kwa ujumla inajua ya kwamba Mheshimiwa Senator Cleophas Malala hakuwa Secretary General wa chama cha UDA. So hawezi ongea kusema ya kwamba eti anaelewa jambo lolote kuhusu mbinu yenye tulitumia kupita kura ya 2022. And I want to assure the entire nation ya kwamba 2027 William Samoei Ruto will be re-elected with a big margin of votes in the entire nation. Na tena ningependa kusema hivi, Kenya ni nchi ya amani. Hatutaki vurugu katika Kenya, sababu amani ndio inafanya watu wote wanakuwa na wanafanya maendeleo, wanakuwa na wanatekeleza mambo yao vyema.
And I want to urge all leaders in Kakamega to join hands with the president to develop the area. I'm very sure as he comes on Sunday, he doesn't just come in areas. Normally he comes with a project, a developmental project. I'm very sure on Sunday he'll have a project to give the people of Kakamega County and by extension Western. So I want to ask our members of parliament, the leaders in government, permanent secretaries, ministers from this way, to join hands and meet the president and present jointly their development agenda so that the president includes it in other agendas that he's doing around the country. They should work together, come with common projects. All the leaders from Western come with common projects they present to the president as he comes here.
Waangalie miradi ambayo mheshimiwa amekuja nayo mpya, ni vitu vipya za kusaidia watu ambazo watu walikuwa hawajaweka kwa mawazo. Housing project inaenda kuleta maisha ya watu chini completely, kwa sababu kwa miaka mingi serikali haijashughulika na maneno ya housing. Kwa hivyo tunataka tuumize watu wa Kakamega wakati rais anakuja, projects kama hizi za SHA tumuunge mkono, tuunge mkono housing, tuunge mkono hii mabadiliko tunaleta kwa high education, because wakati tunaelewa tena utaona itakuwa rahisi kusomesha watoto.
Nothing comes about easily. Stones may be thrown, words may be uttered, anything can be said, but nothing comes about easily. So all I can just say is to let us give His Excellency some time. He work on his things, and I know his administrative is going to work out the best for the Kenyans.